Itakuwaje watu wangu wa nguvu, of course I'm a boy Valley Boy, na kama kawaida hii ni Namumedia, the house of universal stories and entertainment. Ukikosa story hukosi entertainment. Make sure na subscribe, bonyeza alama ya kengele, alafu mwisho kabisa like video zetu na ushare video zetu. Alafu ikikubamba sana video yetu imekufurahisha, drop comment yako kulingana na video ambayo utakuwa umeiona, na nitashukuru sana kwa support yako. Na leo tuko hapa kwa sababu ya kupiga story ambayo ina trend sana mjini, kwa sababu kila mtu anafahamu sana kuna album kubwa sana imeweza kuachiwa hivi juzi kati hapa kama siku mbili au siku moja zilizoweza kupita, na nazungumzia album ya Willy Paul, Willy Pozee Msafi, album ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Beyond Gifted. Na kweli albamu hiyo ilikuwa na nyimbo 14 ambayo kuna wasanii tofauti tofauti aliweza kuwashirikisha kutokea Tanzania. Marioo na Nandy waliweza kupata nafasi ya kuweza kuweka verse na kuweza kujiunga katika albamu hiyo ya Beyond Gifted, na albamu hiyo ikaweza kupata ladha tofauti tofauti, ladha tamu za muziki. Kwa hiyo kama unapenda muziki mzuri, tembelea album ya Willy Paul, Beyond Gifted, utapata ladha tofauti tofauti za muziki ambazo wewe unazipenda. Na albamu hiyo imeweza kufanya vizuri sana katika digital platform zote za kustream muziki na za kuweza kuuza muziki, na uzungumzia digital platform kama Apple Music, Boomplay, iTunes, YouTube na Spotify kwa ujumla. Na kufikia sasa hivi albamu hiyo imeweza kufanikiwa na kuweza kufikisha total streams milioni 20 na naizungumzia milioni 20 kuendelea kufikia sasa, na bado ina siku chache tangu iweze kutolewa. Na msanii Willy Paul aliweza kusema albamu hiyo ni albamu ambayo imeipatia kipaumbele sana, kwa sababu alisema ladha tofauti tofauti zipo ndani, collaboration ziko kwa wingi sana. Na akaweza kuulizwa swali moja, mbona albamu hiyo hajaweza kushirikisha wasanii wa hapa Kenya? Lakini akajibu yeye mwenyewe akasema wasanii wa hapa Kenya wana roho mbaya sana. Sijui roho mbaya kuhusiana na nini, lakini alisema wasanii wa hapa Kenya wana roho mbaya sana. Kwa hiyo hakuweza kumpatia msanii wa Kenya nafasi katika utengenezaji wa albamu yake, jambo ambalo liliweza kushtua watu wengi sana. Lakini all in all album ilitoka na inafanya vizuri sana katika digital platforms zote, ambao watu wengi sana wameweza kushirikishwa. Na kama kawaida Willy Paul anapenda kufanya kazi na Nandy. Pia Nandy alikuwemo kwenye album hiyo, na pia Alaine alikuwemo kwenye album hiyo, na ni album ambayo inafanya vizuri sana mjini, na ni album ambayo alikuwa ameweka uwekezaji mwingi sana. Akasema album hii ana target global. Kama ulisikiza documentary ambayo alikuwa anazifanya, documentary ya part A na part B, utaweza kuona alikuwa anasema Willy Paul amefocus sana na global, yani muziki wake ni wa global, hata lugha yake ni global, kwa sababu ukisikiza album hiyo utaweza kupata taswira na utaweza kusikiza kwamba albamu hiyo ameweza kuongea kizungu kwa wingi sana, jambo ambalo Willy Paul hajakuwa akilifanya sana sana, lakini kuna nyimbo amekuwa akiweza kuweka maneno kadhaa kadhaa ya Kiingereza. Kama ukisikiza kama wimbo wa Umeme, kuna mahali anakuambia, kuna mahali ameweka verse za kizungu akisema "I already know" sijui nini na nini, lakini kuna verse fulani ameweza kuweka hapo hivyo kwa kizungu. Lakini this time ameweza kutumia lugha nyingi sana za kizungu ku make sure muziki wake unasikika global, sio hapa Kenya peke yake ama East Africa peke yake, ila anataka muziki wake uweze kupenya kuendelea katika masoko mbalimbali, ikiweza soko za Nigeria, soko za South Africa, kwa sababu hao ni watu ambao wametuzidi sana kisoko, na muziki wao una penetrate sana sana kuingia kwenye dunia. Ukiangalia USA, ukiangalia wapi wanasikiza wasanii sana sana wa Nigeria kwa sababu ya lugha ambao wanatumia. Lakini sasa leo hii msanii wetu Willy Paul ameweza kutarget sasa kuweza masoko za nje, kwa sababu hapa nje, hapa ndani nchini Kenya au East Africa, Willy Paul ashatusua. Sababu ukiangalia hata show ambayo aliweza kuipiga hapa juzi ni show ambayo ilifanya vizuri sana katika, ilikuanga Boom Fest kama sijakosea, ama Raha Fest kama sijakosea, kitu kama hicho. Aliweza kufanya vizuri sana katika show yake sana, dancers walikuwepo, kila kitu kilikuwepo, ladha ambayo ulikuwa unaipenda kuiona katika Willy Paul ilikuwepo, na kiukweli aliweza kuua sana. Kwa hiyo tuzidi kufuatilia mziki wake wa Willy Paul na kuzidi kustream sana ngoma zake ambazo ameweza kuziachia ama albamu yake ambayo ameweza kuiachia katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Make sure na subscribe, like, comment and share.